Natazama taarifa za Dira ya Wiki, karibu tena. Wanaharakati wa kijamii katika kaunti ya Kwale wamelalamikia ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini. Wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika la End Femicide Josephine Adhiambo, wanaharakati hao wameshutumu vikali mauaji hayo ambayo wanasema ni ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Akizungumza katika eneo la Ukunda kwenye mkutano wa kuhamasisha umma kuhusu mauaji ya wanawake, Adhiambo amewataka wanaume kusitisha mauaji hayo na badala yake kutumia mbinu mbadala za kutatua matatizo yao. Ni kauli iliyoungwa mkono na wanaharakati wa kutetea wanawake kaunti hiyo ambao wametaka wahusika wa mauaji hayo kukabiliwa kisheria.
Ajue shida iko wapi, than kukata mwenzako, maanake hata ukimkatishia maisha ile kama ni tatizo halitakuwa limeisha, ni sawa, maanake utapata na mwingine tena utamuua. Kitu kizuri ni mkae chini mkajadiliana kama kuna makosa.
Komeshe femicide. Watu waishi vizuri, kama kuna shida watu wakae chini waongee, isifike kiwango cha kuua mwenzako. Tumeona maneno mengi sana kwa TV, watu wameua bibi yake, amekatakata, ameweka kwa bagi.
Yule ambaye anashikwa katika tendo hili, hasa wanadhulumu wanawake na kuwaua, ni wachukuliwe hatua kali. Saa zingine inakuwa ni vibaya sana, mtu aliua mtu ama alimfanyia mwanamke kitu kibaya, baada ya siku chache anaenda anatetewa na anatoka pale, haki ya mwanamke inaonekana haipatikani.
Mwanamke akishauliwa inamaanisha kuwa watoto wataishi bila mama, na familia bila mama, hiyo si familia.
Wafanyabiashara wapya wameshauriwa kuwa wabunifu na kutumia maduka ya konteina. Kwa mujibu wa mkurugenzi